Sasa soma pia gazeti la Nipashe la leo limeandika ongezeko wagonjwa afya ya akili lazidi kuwa tishio. Afya ya akili jamani, afya ya akili, akili.
No. Hii bana, hii imeshakuwa nzito hii na yeye.
Hii,
Hii ili gumu. Ili gumu ila afya ya akili.
Na hili linatokana na nini?
Hilo mimi nafikiri ndio tungeanzia hapo.
Mm.
Kwa nini swala la afya ya akili linazidi kuwa baya, yanazidi kuwa kubwa?
Hii kwa sababu hii kubwa.
So tufanye utafiti tujue kuna nini hasa kinachagiza hilo, au vitu gani vinachagiza hilo swala la afya ya akili, sababu ni kitu serious. Ni kitu serious kweli kweli
Na unajua unaweza ukamwona mtu kabisa yuko mitandaoni, unasema, yaani ukimwangalia unasema ile hii afya ya akili. Yaani wewe mwenyewe unaangalia unasema, pale yaani wewe unashtuka, lakini wao wenyewe wanakuwa hawajielewi.
kabisa kabisa.
Mm. Kwa mfano wewe Chumvi mtu gani ukimwangalia mitandaoni unaona kabisa huyu hayuko sawa huyu?
Bana, huyu shahidi anakupeleka wapi leo?
Shahidi unataka kuniingiza mkeke shahidi.
Ake Chumvi anasema kuna watu akiwaangalia kabisa mitandaoni.
Wewe
No, Chumvi yuko sahihi. Chumvi wewe hujakosea, uko sahihi.
yani wewe
Ukiangalia mitandaoni utaona kote afya ya akili ipo, kuna shida.
Na watu wa aina hiyo ukiwaambia
yani unamuona mtu jinsi alivyocharuka,
na ukiwaambia
Uelewi.
yani wewe mwenyewe unarudi nyuma hivi.
wanakuona wewe ndio una matatizo.
Hata ukisoma jumbe hata ukiwa unasoma jumbe mbalimbali mitandaoni,
Unaona?
Mm.
kwenye kinachoitwa posti mbalimbali za watu, utabaini kuna changamoto kubwa ya afya ya akili.
Mm.
Yaani jinsi watu wanavyoandika mambo yao, wanajaribu yaani unaona kabisa kuna tatizo.
Kwenye section ya comment pale unaweza ukamkuta Salma Dacotha na Zembwela wanawashughulikia wale wanaotoa comment.
Yaani utagundua kuna vibaya mno.
Yaani unajua kabisa huyu mtu wa comment.
Na
Na hilo Chumvi tunaweza tulizungumza tu katika maeneo kama vile tunasema mitandaoni au kwingineko, lakini wanasema wema uanzie nyumbani, na sisi tujiangalie wenyewe.
Mm.
Na ndio
Mm.
Hata katika kazi, hem tujiulize hata sisi wenyewe katika kazi zetu tunazofanya hizi za utangazaji hizi.
nilichokuwa nataka kusema. Ehe.
Mm.
Ukiangalia utagundua kuna afya ya akili humo ipo. Imo.
Jitathminini kabla ya kutathmini wengine.
Basi tu pengine hatujui lakini imo.
Hivyo
Ah, ah.
Mimi wengine kama naiona au pengine
hivyo.
Ah.
mimi naonekana ninayo vile vile labda. Lakini mimi naona wengine nao kuna changamoto. Naona kabisa.
Lakini uzuri wa afya ya akili, mental health inatibika.
Kabisa.